Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Utaratibu wa wabunge na madiwani kupita bila kupingwa. Pendekezo hilo hilo swala, mapendekezo yake yanasema hivi: endapo kutakuwa na mgombea mmoja wa ubunge au udiwani, atapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwenye katiba yetu ya nchi na kwenye sheria yetu ya uchaguzi kama ilivyo sasa, mgombea urais akibaki peke yake anapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo mapendekezo ya muswada huu ni kufanya kuwe na usawa kati ya mgombea urais asiyepingwa na wagombea ubunge na udiwani wasiopingwa. Wote watapigiwa kura ya ndio au hapana. Sasa nataka muelewe yafuatayo kuhusiana na pendekezo hili. Mojawapo ya matatizo makubwa ya mfumo wetu wa uchaguzi ni kuengua wagombea. Tume na wasimamizi wake kuengua wagombea. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, uchafuzi mkuu, sisi Chadema tulikuwa na wagombea 244. Wagombea wetu 35 walienguliwa. Na vyama vingine nao wagombea wao walienguliwa wa ubunge. Kwenye udiwani wagombea wetu 1020 walienguliwa, na vyama vingine wagombea wao nao walienguliwa. Kwa kwenye uchafuzi mkuu ule, CCM huwa hawaenguliwi. Kuengua CCM ni dhambi kwa Mungu. Kwa CCM walipitisha wabunge 28 bila kupigiwa kura na mtu yeyote, na madiwani 872 walipita bila kupingwa. Swali langu ni je, kwa mapendekezo haya wagombea wetu hawataenguliwa? Kumbuka muswada unasema hivi, akibaki mmoja apigiwe kura. Muswada hausemi wasienguliwe, unasema wakienguliwa akabaki mmoja apigiwe kura ya ndio au hapana. Akipigiwa kura ya ndio au hapana, zinaenda kuhesabiwa na nani, baba askofu? Hizo kura zinaenda kuhesabiwa na nani? Wewe bwana Shurubu, wakikataliwa watasema wamekataliwa, eh? Kwa kwenye tatizo ambalo mama mwenyewe aliahidi, na nitawakumbusheni mkumbuke, wakati anapokea ripoti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu uchaguzi mkuu uliopita, ilikuwa tarehe 21 Agosti 2021 kama sikosei, alisema hivi, tuliwanyoosha, tuliwafix kwa kuwaengua, lakini kwa sababu kumekuwa na kelele sana, itabidi tutengeneze utaratibu mpya wa kurekebisha hili. Alitoa ahadi, hajaitekeleza. Muswada huu unasema watatuengua, wakibaki peke yao tuwapigie kura ya ndio au hapana, halafu watu wao waamue watakavyotangaza matokeo ya chaguzi zetu miaka yote. Wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa na watendaji wao wa chini Walioengua wagombea wetu 2019 kwenye vijiji na mitaa, walioengua wagombea wetu 2020 kwenye uchaguzi mkuu, ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwaka ujao wa vijiji na mitaa, na ndio watakaosimamia uchaguzi wa 2025 uchaguzi mkuu. Kwa sababu Samia na CCM yake wamekataa mabadiliko yoyote. Tujiandae kwa uchaguzi. Mnanielewa? Tujiandae kwa, lakini tusiende tumefumba macho kama wajinga. Tusiende tumefunga macho kama wajinga. Tusiseme liwalo na liwe. Tuseme tunakinukisha. Bila mabadiliko tutakinukisha. Na tukinukishe kweli kweli. Kuna watu wameingia hofu. Kuna watu wameingia woga. Kiingia hofu imekula kwetu. Tukienda kichwa kichwa imekula kwetu. Na tukienda kichwa kichwa ikala kwetu, iwe mwiko kulalamika. Iwe mwiko. Kwa sababu tulikwenda tukijua, tulikwenda kichwa kichwa. Kwa tujiandae, tujiandae. Tukienda kichwa kichwa kama makondoo. Kondoo kazi yao kwenye dunia hii huwa ni mbili: kunyolewa sufi, binadamu avae nguo, au kuliwa nyama. Tukienda kama makondoo, tutanyolewa, tutaliwa nyama. Tupiganie mabadiliko ya mfumo wetu wa kisheria wa uchaguzi. Maeneo yote mabovu ambayo tumemwandikia Samia na CCM yake, ambao wameyasema watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95, yafanyiwe kazi sasa hivi. Yasipofanyiwa tukinukishe. Tusipokinukisha tukaenda kichwa kichwa, na Mungu atulaani. Tutakuwa hatubebeki, tutakuwa hatuhitaji, hatustahili msaada wa mtu yeyote.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.